Kwa mara nyingine na wasalimu katika jina lipitalo kila jina. Na washukuru, asante sana viongozi. Mnaweza kuketi mkipenda. Mkipenda kusimama ni sawa kwangu. Hamna shida. Mimi nasimama, kwa hiyo ndugu yangu simama ukipenda. Nafurahi kuwaona. Na kule na wafurahi kuona mnajificha kule kule. Kule kule nyuma yenu nafurahi na kuona nyinyi, lakini kule kule labda kesho tuwatoze kila moja 10,000. Akaa kule. Sawa? Mimi ni mtani. Na huwezi kutania adui. Ukimtania adui atakufanyia vibaya. Kwa hiyo unatania rafiki, atatabasamu tu. Tabasamu. Cheka. Furahia. Amina. Neno la Mungu linasema furahini siku zote katika Bwana. Siku zingine zinaweza kuwa na changamoto, pengine mambo ambayo sio mazuri yanafanyika, lakini kwa huyo ambaye anamjua Bwana, anajua atapata jibu, anajua atavuka, anajua atashinda. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu amesema sitawaacha. Hajatuacha. Labda unasikia kwamba umeachwa, watu wanaweza kukuacha, lakini Mungu wetu wa kweli kamwe hatakuacha. Mimi naamini, ninatarajia na ninatangaza wiki hii tukiwa hapa isiwe bure. Isiwe bure. Isiwe bure kwangu, isiwe bure kwako. Tunakokusanyika katika jina la Yesu sio bure. Amina. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Hatujamwona kwa macho yetu, lakini tumeona matendo yake. Amina. Angalia bendera hapa inapepea, inacheza. Je, ni uchawi? Uchawi ni nini? Sio Bwana. Inapepea kwa nguvu gani? Upepo. Umeona upepo? Sasa unaweza kusema mimi siamini kuna upepo. Watu watakuhesabu ya kwamba urudi darasani usome. Kuna mambo mengi hayaonekani kwa macho, lakini yanakuwepo. Amina. Yesu hatumuoni kwa macho yetu, lakini Yesu anakuwepo kwa matendo yake. Watu wanaokolewa. Wengine wasema eti kuna kuokoka. Pole sana wewe. Pole sana. Kuna kuokoka. Biblia nasema katika Zaburi 103, yeye huyo Yesu Mungu wetu akusamehe maovu. Sio makosa tu, tena maovu. Kuna asante kwa kunisaidia. Kuna makosa yapo, lakini maovu ni mabaya zaidi. Si ndio? Si ndio? Maovu yako yo. Nataka kwaya sasa. Mimi ni kwaya master. Sema yo. Mbona mnashindwa? Mbona mnashindwa? Hata dakika mbili hamwezi. Mnaweza? Hatujaribu tena vijana. 1, 2, 3. Yo. Vijana wameshindwa. Wasichana wanashindwa. Watoto wanashindwa. Tusiwaangalie wazee wameshindwa kabisa. Pumzi, pumzi sio joto tu.
Unamaliza pumzi inakubidi uanze upya. Lakini mambo yote ni mambo, ni kila kitu. Maovu yako yote. Akufanye nini? Akusamehe. Hujafurahi? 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 Yesu akusamehe maovu yako yote. Kila kitu, kila aina ya dhambi, kila labaya, kila kitu. Wanadamu ni wanadamu. Wengine wanasema, nitakusamehe lakini sitasahau. Si ndio? Tena wengine wanasema nakusamehe bure. Hiyo imetoka wapi? Nakusamehe bure bwana. Hapana, hiyo si kusamehe. Yaani Mungu akisamehe dhambi zako zote, amesifuta. Futa. Hasionekani tena. Hata kupata tena. Msamaha wa kweli. Umenisamehe, mimi sisemi, yani sina lugha kusema dini hii ni nzuri, dini ni mbaya, lakini dini haiwezi kusamehe kama Mungu anasamehe. Mama na baba hawezi kusamehe kama Mungu anasamehe. Au mzungu au Maafrika au kabila gani hawezi kusamehe kama Mungu anasamehe. Wala tajiri hawezi kusamehe kama Mungu anasamehe. Wanadamu wanabagua, si wewe, si wewe, usikasirike, usikasirike. Lakini nimefurahi sana. Sababu gani? Nimesamehewa. Nimesamehewa. Dhambi zangu zimefutwa. Zimefutwa. Na wengine wanasema, hatuwezi kujua, pengine tutatambua tukifika. Hapo hutafika. Yaani ikiwa naendesha gari halafu hakuna mafuta kwenye tenki, hutafika. Hutafika. Unahitaji kwenda kwenye sheli na kujaza na kulipa, hapo utafika. Mimi najua nitafika. Nitafika. Kwa sababu gani? Nimesamehewa. Mbona nimesamehewa? Nimeomba msamaha. Neno la Mungu linasema kila aitie jina la Yesu ata, sio kwamba labda pengine baada, ataokolewa. Mtu akiokolewa dhambi zake zote zinafutwa. Na hujafurahi bado? Msinielewe vibaya. Lakini unaweza kuomba Jumamosi, unaweza kuomba Jumapili, unaweza kuomba Ijumaa, siku zako za kuomba. Kuomba ni vizuri, ni muhimu sana. Lakini kuomba peke yake haitatosha. Haitatosha. Unaweza kufunga siku 2, 3, 4 na zaidi, lakini haitatosha. Unaweza kutoa sadaka nyingi ambayo ni vizuri, lakini haitatosha. Lakini ukija kwa Mungu katika jina lipitalo jina lote, jina la Yesu, kuomba msamaha, utasamehewa maovu yako yote, dhambi zako zote zinafutwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Aya, hatua nyingine inasema hapo Zaburi 103, akuponye magonjwa yako yale madogo madogo. Yale madogo madogo ambayo ukivumilia anapita yenyewe. Ukinywa chupa 2-3 ya maji, ukipata vidonda vitatoka tu kwa sababu Ngoja, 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 ngoja. Mimi nashangaa. Maendeleo yapo. Yaani mahospitali yapo. Na Mungu aibariki mahospitali. Na manasi Mungu awabariki. Na madaktari Mungu awabariki. Yaani Ulaya kuna mahospitali mengi makubwa sana na dawa nyingi, Marekani na wapi. Ina maendeleo haya yote bado watu ni wagonjwa. Umenisikiliza? Madawa yapo. Maduka ya madawa mengi tu ya moto na baridi. Hapo nimeshindwa kujua ipi ni ipi, baridi ya moto si.
Na maendeleo katika ghorofa ya juu, yani kusoma chuo kikuu, yani ni kuishi vizuri, kuwa na magari, kuwa na pesa, bado magonjwa yapo. Yapo. Yapo mengi sana. Magonjwa yanakaba wanadamu mbaya sana. Niulize, nani anapenda kuwa mgonjwa? Ukipenda kuwa mgonjwa, inua mkono wako. Yani hata kupata shida kidogo tumboni kwa sababu umekula maharage mengi, kesho yake ndio unasikia joto. Hupendi. Unapiga simu kwa mchungaji, mchungaji, tumbo langu, tumbo langu, niombee tu, niombee. Homa homa. Pamoja maendeleo yote ambayo yanapatikana ulimwenguni kote, bado magonjwa yanakuwepo. Na wadaktari wanasaidia. Mungu awabariki sana. Usifikiri mimi niko kinyume cha wadaktari hata kidogo. Lakini hata wadaktari wenyewe wanaugua. Wadaktari wenyewe wanalazwa. Wadaktari wenyewe wanakufa katika magonjwa. Lakini hapa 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 katika neno la Mungu, hapa hapa akuponye magonjwa. Kwaya, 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 magonjwa yote yote. Hata ni yale magonjwa yasiyo yani sio kuwa na ngumu sana, lakini hata yale ambayo wadaktari wanasema hapo tumeshindwa, hapo hakuna dawa tena. Yesu anasema kwa kupigwa kwangu, Yesu huyo, umeshapona. Sio kwamba utapona, lakini umeshapona. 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 Na wewe ambao unanisikiliza sasa, ukimwamini Yesu na neno la Kimungu, umeshapona. Chukua, pokea kwa kupigwa kwake. Ngoja, ngoja. Shetani huyo hajapigwa, hajatoa damu, hajahukumiwa. Shetani, mimi nashangaa kwa nini wanadamu wanamfuata shetani. Kwanza shetani je, anapendeza? Yaani kula Arusha wazungu wengi wanakuja watalii. Kwa hiyo kuna maduka mengi wanauza vinyago. Yaani mtu anachora, anatengeneza, anachonga. Sasa kuna vinyago vingine vinaitwa shetani. Kabisa. Yaani wanaitwa shetani. Lakini mzungu hajui hilo Kiswahili shetani. Ananunua kwa pesa mingi. Jamani, anadanganywa kweli kweli. Ananunua shetani ambaye ametengeneza na wanadamu. Na tena hapendezi, ana tumbo la ajabu, miguu ya ajabu, mikono ya ajabu, pua ajabu, masikio ajabu. Yaani mzungu anakuja shilingi ngapi? Alafu anasema bei kubwa, na mzungu anakubali, anadanganywa. Adanganywe tu. Ukinunua shetani udanganywe tu. Yaani ukinunua shetani ni haki udanganywe. Wewe ambaye unaenda kwa mganga wa kienyeji, haki udanganywe. Na hapo mwingine mkanyamaza kwa sababu gani je? Pengine umeenda. Ikiwa ni mganga wa kienyeji, mimi nakupenda, lakini huduma yako mimi sipendi. Hata kidogo. Sijui ikiwa waganga wa kienyeji bado wako hapa Handeni, wapo? La, Muheza. Wapo. Maana sehemu nyingi. Unajuaje? Unajuaje? Maana yako umeenda. Mimi nashangaa. Oh, nashangaa. Kumbe umeona kwa mbali tu, lakini hujaenda.
Lakini wako wengine hapa wameenda bwana. Tena wametozwa ushuru kweli kweli. Lakini kutozwa ushuru wa serikali wanalia hapana. Lakini kwa mganga wa kienyeji hapo wanatoa. Yaani kuku na bata na mbuzi na mayai na pesa. Halafu anavalia nguo za ajabu sana. Ajabu sana, ajabu sana. Anatumia vyombo vya ajabu sana bwana. Unauliza unajuaje mzungu? Nimeona. Sijaenda lakini nimeona. Na nimechoma moto vitu vingi vya uchawi. Havifai. Havifai. Havileti uponyaji. Yaani mkia wa panya. Muona mkia wa panya? Inaponya kweli kweli. Meno ya mnyama aina fulani inaponya kweli kweli. Ngozi yani sijui ngozi ya nyama gani. Yani na mambo ya ajabu ya ajabu, tena harufu mbaya. Anachupa bwana, ukifungua oh. Halafu ndio unakubali, unahukumiwa. Hawa ninajua kwa sababu wananiandikia. Yaani ni sitashangaa wiki ijayo nikimaliza mkutano hapo Jumapili watatuma SMS, wataniandikia. Yaani huduma yetu ndio hiyo hiyo. Wanaweka listi, yani wataniponya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kwangu kwenye simu kuna kubonyeza, kuifuta, kuifuta, kuifuta. Na leo katika jina la Yesu, udanganyifu wa uganga wa kienyeji, wa uchawi, tunabonyeza katika jina la Yesu. Ifutwe, ifutwe, ifutwe juu ya maisha yako, familia yako, watoto wako, ukoo wako, mashamba yako, mifugo yako, biashara zako, ifutwe Yesu. Lakini bado wanaendelea, wazee wanatafuta namba nyingine. Nimesikia ni hawaruhusiwi, lakini hata hivyo wanaenda kwa rafiki, tumia namba yake, kwa sababu mimi nimeblock. Wananiandikia, wewe mzungu wewe, mbona unaandika mzungu? Mimi sijui mimi mzungu. Elimu gani unataka kunipatia? Wewe mzungu wewe, sijui mimi ni mzungu. Mimi sijui, mimi mwenyewe si mzungu. Najiona mimi mwenyewe katika kioo kila asubuhi nasema wewe mzungu. Sihitaji mganga wa kienyeji kuniambia mimi ni mzungu. Ni elimu aina gani hiyo? Mzungu wewe. Eh? Yesu hana udanganyifu. Yesu anaponya viwete, vilema, vipofu, mabubu, wenye vidonda, kila aina, katika jina la Yesu. Akuponye magonjwa yako yote. Katika Yesu kuna yote, hakuna kubakiza. Mganga wa kienyeji anasema, oh, ikiwa hujaponywa kamili njoo tena. Anatafuta nini? Pesa zingine, bata nyingine, kuku nyingine, mayai mengine. Oh, halafu anaendelea manyoya manyoya ju, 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 ju. Mtu anasema unapona? Nimepona kiasi. Anasema baada ya wiki mbili urudi tena. Utarudi mara ngapi? Ni biashara yake. Lakini Yesu si wa biashara. Ni neema. Tena juu ya neema. Anatoa bure. Ukitaja jina lake anasema chukua, ni ya kwako, magonjwa yako yote. Haleluya. Haleluya. Niendelee ama nisiendelee? Lakini jua ni kali. Joto. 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 Lakini kuna joto na kuna moto. Sasa tunabadilisha joto iwe moto. Jina la Yesu ni moto.
Kwa shetani, kwa dhambi, kwa magonjwa. Jina la Yesu, moto. Kweli vijana wana nguvu. Hata neno la Mungu linasema vijana wana nguvu. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi. Hebu niulize, wangapi hapa wanapenda kaburi? Eh? Wangapi wanapenda kaburi? Ngoja kidogo, mimi nimeona mwenyewe kabisa. Yaani vijana Jumamosi wanaenda wanakwea maneno maneno maneno, oh mzungu, oh bla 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 bla. Sasa kuna maeneo ya makaburi, wakifika pale bwana, wanavuka haraka. Kwa nini? Wanaogopa nini? Babu amesha fariki miaka 10 iliyopita bwana, na bibi miaka 5 hayupo. Lakini wakifikia maeneo ya kaburi kimya, tena miguu inaenda haraka sana, hasa jioni baada ya kwenda kwenye mabako leo wa bwana wa hii wanakwea hii, wakifika kwenye makaburi, oh, hapo makaburi. Mungu abariki wachungaji. Wanasika. Mimi si mchungaji. Kwa hiyo mimi sisiki. Nimesika mama yangu mzazi. Nimesika baba yangu niliwaahidi zamani. Lakini kupenda, Mungu abariki wachungaji. Muendelea kusika watu. Lakini mimi msiniite. Hata kushiriki, sisikii vizuri. Kaburi. Kaburi. Lakini nimesikia kuna wengine wanaenda kaburini kwa kuabudu. Wapo. Wako hapo hapo. Kaburini. Mimi si mshirika wako. Kwenda kaburini kuabudu. Sio kwamba naogopa kaburi, lakini sio mahali pa kuabudu. Nikueleze kwa nini? Ngoja nivuke kidogo. Kuna mmoja hapo katika Injili amepagawa na mapepo makali mpaka wanamfunga miguu na mikono na sio kamba tu, na inaitwa nini Kiswahili? Eh? Minyororo. Hatufungi wanadamu na minyororo. Pasipo kuna kasheshe kakubwa. Huyu akawa na kasheshe bwana, mapepo mengi yamekaa ndani yake. Watu wanamwogopa. Anakaa wapi? Kaburini. Kaburini. Mtu akija anatoka kwa hasira. Watu wanakimbia wanaondoka. Lakini siku moja nani anakuja? Mwanaume ya wanaume wote, mkuu wa wakuu, mshindi wa wote, mfalme mkuu mwenyewe, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, Mwokozi wetu, akaja na hakutoroka kwa sababu haogopi mapepo ya shetani. Lakini mapepo wakimwona Yesu akija wanatetemeka. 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 Hata na wewe ikiwa umevamiwa, umelogwa, umepagwa, mapepo ambayo yanakuteza yataogopa leo. Yataogopa leo. Yataogopa leo. Yataogopa leo. Yaani kuna sehemu nyingine katika Injili mapepo inasema Yesu umekuja. Nasema lakini umekuja, umewahi wewe Yesu.
Tulitarajia tarehe zingine. Yesu anaweza kuvai wakati wowote. Kumbe wakamjua Yesu na wakajua Yesu akija watapata kashesha. Kumbe mmekuja kabla ya wakati. Leo ni kabla ya wakati. Mapepo, majini mabaya yatatoka, yatashindwa, yataondoka. Umefungwa na minyororo, huna tumaini, huna maisha, huna uhai, yuko kaburini. Lakini Yesu akija, minyororo yote, mapepo yote, kwa heri katika jina kuu la Yesu Kristo. Au kukomboa uhai wako na kaburi. Nisikilize, mimi mzee wa umri, nawaambieni leo, mimi sitakufa. Mimi sitakufa. Wengine wanasema amina wachache, lakini mimi sitakufa. Wengine wanasema wewe mzungu mzee, wewe mvurugu akili. Akili yangu imewekwa vizuri, sitakufa. Unasema wazazi wako umewasika mwenyewe na wewe utakufa. Sitakufa. Hujanielewa, nitaeleza. Kwa sababu nimeokoka. Na huyu ambaye ameokoka hatakufa. Unahitaji kujua ya kwamba Roho huyo Mtakatifu aliyemfufua Yesu alipokuwa kaburini ni Roho wa Mungu anakaa kwetu tunapookolewa. Ameingia kwetu. Na huyo Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi kufa. Mwili unakwisha, lakini mimi si mwili tu. Mimi ni roho imekombolewa. Roho ya Mungu nakaa ndani yangu. Mimi sitakufa. Haleluya. Haleluya. Nimepokea uzima wa milele. Sitakufa. Na ndapo mwili utakufa, kuna ahadi katika neno la Mungu, kuna siku ya ufufuo. Nikifa nikiwa mzee sana, nitafufuliwa. Mimi ni yangi yangi. Roho wa Mungu ni yangi yangi wakati wowote, lakini mwili utakuwa yangi yangi kabisa. Hey, naona unashangaa. Si ndio anasema akukomboa uhai wako na kaburi. Kaburi si mwisho kwa mtu ambaye amesamehewa, kwa mtu ambaye ameponywa, kwa mtu ambaye ameokolewa, si mwisho, ni mwanzo wa uzima mwingine. Haleluya, haleluya. Niendelee. Akutia taji, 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 taji. Ni wanani wanabeba taji? Watu wengi siku hizi, hasa wanawake, wanaweka taji aina fulani, wananunua kwenye maduka, wapendeza, wakaenda kanisani Jumapili. Sawa tu, endeleeni tu, lakini taji yenu inakwisha. Inapendeza leo, lakini kesho imetengenezwa China bwana, alafu umenielewa? Ehe. Lakini kuna taji nyingine, taji nyingine ya Mungu ambayo inapatikana katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu kuna taji nyingine, taji ya fadhili na rehema. Mimi nina taji, mimi nina taji. Katika wokovu ya Yesu Kristo kuna taji ya rehema na ufadhili, taji ya kupendeza kwa heshima. Siku moja tutaingia mbinguni, barabara zote zimetengenezwa na dhahabu. Tutapewa taji ya uzima wa Utakapoingia jehanamu, kuna njia, barabara za dhahabu, Kuna taji kula? Wala shetani mwenyewe hana. Analaaniwa, anahukumiwa. Lakini mimi nimechukuliwa na Yesu Kristo na malaika wa mbinguni. Heshima, nimekombolewa, nimeokolewa, nimeoshwa na damu takatifu ya Yesu Kristo. Roho wa uzima wa Mungu umeingia ndani yangu. Nimeponywa magonjwa yangu yote. Baraka zote za Mungu zinakaa ndani yangu katika jina la Yesu. Amina. Nimalizie. Ni sawa? Au shibisha. Yaani maana yake kushiba. Hey. Kwa sababu mimi nimezunguka sana Tanzania, kuna desturi tofauti na kabila mbalimbali, lakini kuna makabila mengine na hasa wazee wa kila. Hey, wanacheua kweli kweli. Wanashiba. Halafu inatoka kama Wamasai wamekula nyumbani kwangu kabisa. Yaani inatoka. Na mimi kama mzungu nilifundishwa nyumbani nikifanya hivyo nachapwa kabisa. Lakini kumbe kwa kabila wa Masai ni heshima. Isikike mpaka jikoni, chakula kitamu. Na shiba. Wanashibishwa. Lakini kuna kushibishwa na mema katika uzee. Kushibishwa katika ujana, katika maisha. Wengine wanatafuta katika ulimwengu na hawashibi, lakini ukitafuta kwa Mungu unashibishwa. Amen. Amen. Ngoja nisimulie kidogo alafu tutaomba. Mimi zamani nilipoenda vijijini bwana, tunakalia katika nyumba ya matope. Sahani kubwa inaingizwa, wakati ule hakuna meza, inawekwa hapo chini. Wali, mboga inamwagwa. Unakaa na wazee. Hawa wanamshukuru Mungu, amina, mikono inaenda haraka. Kama wanishinda, waniwahi. Wanajaza mkono, wanajaza, wanakula, wanakula. Mimi mwanzoni sikujua, kumbe wanachimba hapo chini. Chini kwa ndani, ili sehemu yangu iwaangukie. Wala wazee wale wale. Wakadhani mzungu hajui, kwa hiyo tunachimba ndani ndani. Mimi mwanzoni nikashangaa, nikaweka jicho niwaangalie. Nikasema ngoja na mimi. Amina ikapigwa, na mimi kanyosha mkono, nikachimba kulia na kushoto, ukuta wote unaniangukia. Nasema Mwenyezi Mungu amenijalia. Najua Watanzania wengi wanasema Mwenyezi Mungu amenijalia. Lakini ukimwita Yesu Kristo kuwa mwokozi wako, Mwenyezi Mungu anakujalia. Ukitaka hata jehanamu wastushwe, piga jina la Yesu. Piga jina la Yesu. Mapepo yatastushwa, majini yatastushwa, ibilisi yatastushwa. Piga jina la Yesu. Mwenyezi Mungu mwenyewe Baba wa mbinguni, oh, atasema Yesu, Yesu unasikia? Malaika mnasikia? Wanatumia jina lako wanakuita. Ngoja washibe sasa leo. Niwajalie leo. Niwabariki leo, niwafunike leo, niwatende mema leo. Katika jina la Yesu. Ujana wako, wasema nisikilize, ukarejeshwa kama tai. Kama tai. Ukiishi miaka kutosha, utakuwa na umri kubwa. Na hiyo ni baraka pia. Wenzangu wengi wameshatangulia, mimi bado nipo. Hey. Watu wanasema hujachoka bado.
Mimi sijachoka na ugali. Leo nimekula ugali na samaki. Yaani nimefurahia sana. Yaani mimi sijachoka. Hata katika uzee hatutachoka. Wengine wachungaji wanauliza, bado unaendesha gari lako mwenyewe? Kwa nini nisiendeshe? Wasee hawaruhusiwi kuendesha, lakini ninayo license halali. Sijanyimwa bado. Na tena napenda kuendesha gari. Kasheshi ni mojawapo hapo Tanzania, kuna 50 50 nyingi. Hapo ni kasheshi kwangu. Wazee wengine wanaenda pole pole. Mimi nikaona 50, nikaona jamani, 50 ni lazima nifunge breki. Na heshimu, lakini pasipo heshimu utaona mkono wa polisi. Amna mjadala. Utapigwa faini. Lakini mimi najaribiwa bwana. Yaani mimi na gari nzuri nikikanyaga mafuta bwana. Kwa heri ni. Yo! Mzungu amepita. Mimi sitachoka na maisha. Napenda maisha. Kabisa. Napenda maisha. Nampenda Sister Du huyu, yani. Wa kwangu lakini sio wa kwako. Napenda nyumba yangu. Napenda familia yangu. Napenda hawa vijana. Oh kabisa. Napenda huduma yangu. Yaani sijachoka. Hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Ukiwa na uzima hutachoka. Katika jina la Yesu. Utatunza mwili kwa sababu ni hekalu la Mungu, lakini hamna kuchoka. Na siku ya kuingia mbinguni Bwana, naweka bega mbele, tumbo mbele. Sasa ninakuja, nataka nikanyage barabara za dhahabu, nipate taji ya uhai. Ngoja nibakize mpaka kesho, kwa sababu naona wewe unachoka. Akiba yangu bado ni kubwa. Mimi nimechukua juu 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 tu. Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu anakupenda. Akamtuma Yesu kwa ajili yako. Shetani amemtuma nani kwa ajili yako? Mapepo, majini, kunyonga. Nashangaa watu wanamfuata huyo. Mfuate Yesu. Mfuate Yesu. Katika Yesu hakuna hofu, hakuna mashaka. Hata ingawa mambo ya ulimwengu unaelekea vibaya, unakuwa na amani, unakuwa na ushindi. Shetani akibisha hodi, mwambia kwa heri katika jina la Yesu. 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 Sisi hatujapewa jina jingine chini ya mawingu haya, tumepewa hilo jina tu, na hilo jina lina uweza wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Amina. Sasa nina ombi kwa wale kule, ninawapenda. Jua sio kali tena. Naomba tukimaliza kwa leo, njoo mjiunge na sisi. Msungu anawaomba wa Afrika. Mhubiri anawaomba nyinyi watu wazuri. Jamani, jamani, nini watu wazuri sana. Hivyo ni sababu tunapenda tumalize kwa pamoja. Mungu awabariki mkija. Mkichukua hatua mtabarikiwa. Umekaa vizuri, umesikiliza vizuri. Lakini ningependa tuombe Mungu kwa pamoja kabla hatujaenda nyumbani. Na kula barabarani, kule mlangoni, kule chini kwenye kivuli. Ninawaombeni, njoni, njoni. Kule kwenye ukuta. Tumalize kwa pamoja. Kwa ushuhuda kwa pamoja. Kwa uwepo wa Mungu kwa pamoja. Ninawaombeni. Wakati mnakuja mbele hapo, tushiriki pamoja, tutaimba pambio. Na wale wale ambao wanasema leo namhitaji Yesu katika maisha yangu, nahitaji maombi, nataka kuokoka, nataka kupata amani, nataka kubarikiwa, nataka uzima, Nataka mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Na waombeni, njoo huko mbele, jaza hapa mbele. Nitawaombea halafu tutaenda nyumbani. Tutawahi mapema nyumbani bila kasheshe.
Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako
Mungu akubariki na kukuja. Nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Njoo
lina nguvu, lina nguvu jina,
imba na wewe,
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina Yesu,
una sauti unaweza kuimba, umwabudu huyo Mwokozi wetu Yesu.
lina nguvu jina lako,
Lina nguvu jina lako.
lina nguvu jina lako, jina lako, lina nguvu jina lako
Njoo, njoo baba, njoo baba, nafasi ni ya kwako leo. Yesu,
lina nguvu jina, nguvu jina, lina nguvu jina lako,
abudu, abudu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
Yesu, lina nguvu, lina nguvu jina, lina nguvu, nguvu jina lako,
Nguvu zake zinashuka juu yako ukiamini leo. Lina nguvu jina lako Yesu.
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu,
Njoo sasa, unasikia wito wa Mungu ndani ya moyo wako. Njoo usalimishe maisha yako kwa Yesu. Bado kuna nafasi, njoo, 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 njoo.
lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu.
Moyo wako una sita, njoo.
Kwa sauti yako imba, lina nguvu jina, lina nguvu,
Jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
lina nguvu jina lako Yesu, jina lako lina nguvu Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako,
jina la Yesu, jina lako lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako.
lina nguvu jina lako Yesu.
Wote imbeni, imbeni.
Linaponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako Yesu, linaponya magonjwa yote jina lako Yesu,
Ponya jina lako. Amini tu, tangaza, naponya jina lako Yesu, ponya jina lako, linaponya jina lako, linaponya jina lako Yesu,
jina lako Yesu linaponya, linaponya, linatosha jina lako, linatosha jina lako, linatosha jina lako Yesu,
linatosha kwa kila hitaji, kwa kila mtu, linatosha
linatosha jina lako,
jina lako, linatosha jina lako, linatosha jina lako Yesu,
linatosha jina lako Yesu, linatosha jina lako Yesu, linatosha jina lako, linatosha jina lako, linatosha jina lako, linatosha jina lako Yesu.
linatosha kwako, linatosha leo, sasa hivi lako Linatosha, linatosha. Inua mikono yako, funga macho yako, mtafakari Yesu. Omba pamoja na mimi, sema kwa sauti yako mwenyewe, sema: Mungu wa mbinguni, nimekuja mbele zako kwa hiari ya moyo wangu, nikijua sistahili. Naomba unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote. Naomba uifute Nioshwe na damu takatifu. Yesu, nakuamini, mwana wa Mungu, ulikuja kuniokoa, ukabeba dhambi zangu, magonjwa yangu, laana yangu ikaja juu yako, ukateseka, ukapigwa, ukasulubishwa, ukatoa roho wako, ukashinda kifo. Wewe yuko hapa leo, hujabadilika. Ingia maishani mwangu Yesu, unipatie uzima wa milele. Yesu, nguvu zako zishuke juu yangu, nifunguliwe huru. Magonjwa yote yaponywe, magumu yote yaponywe, mawazo yote yaponywe, hofu yangu yote yaondolewe. Yesu, tenda miujiza ya uponyaji, wa ushindi na amani, unijaze na Roho Mtakatifu. Naamini, nashukuru, napokea. Asante Yesu, asante Yesu. Tafakari, tafakari. Yesu akisema na alisema, nendeni ulimwenguni kote, na tuko hapa, mkahubiri Injili. Nimehubiri Injili. Wekeni mikono yenu juu ya wagonjwa, watapata afya, watapata afya. Naomba washauri watu ambao wamechaguliwa kuombea watu, watumishi wa Mungu wenyewe, njoo mnisaidie. Kwa niaba yangu, weka mikono yenu juu ya vichwa wa watu hawa, kuwabariki. Tufanye kama Yesu alivyotuagiza. Watapona, watapata afya katika jina la Yesu. Ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono wako mahali pa moyo wako, kwenye kifua chako, kwa kutangaza, na mimi naamini leo nitarudi nyumbani bila magonjwa, bila homa, katika jina la Yesu. Na mapepo hayatakusumbua tena. Tuimbe kwa kuabudu, na tunawaombea katika jina la Yesu. Amini.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Tuanze katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
liweza?
Yesu, angalia watu hawa wako mbele zangu katika jina la Yesu.
Je, kuna neno
Tunapowaombea sasa watu wako Mungu, wanawekea mikono yao juu ya vichwa vyao, watapata afya, watapona.
liweza?
Mama huyo atapona, kijana huyo atapona, mzee huyo atapona, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Je, kuna neno, kuna
Wenye shida na tumbo watapona, wenye shida na moyo watapona, wenye shida na viuno watapona, viwete watapona, visiwi watafunguka, masikio yatapona, macho yataona, wenye homa mbali mbali watapona.
Je, kuna, je, kuna
Hao ambayo wanatumaini tena utawapatia tumaini.
usilo, usilo
Ponya kila aina ya ugonjwa jioni ya leo katika jina la Yesu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, wagonjwa wasiweze kuenda nyumbani wakiwa na mizigo yao, wafunguliwe huru na kuja kinyume cha mapepo ambayo yanasumbua, majini ambayo yanasumbua, nena ya kemea katika jina la Yesu.
Je, kuna, je, kuna neno, usilo, usilo liweza.
Mapepo yatatii, mapepo yataondoka, mapepo yanashindwa katika jina la Yesu.
Je, kuna neno,
Uchawi umeshindwa, mapepo unashindwa.
usilo
Toka shetani, toka ibilisi, mapepo mabaya hama katika jina la Yesu.
liweza?
Hama sahihi na chukua mamlaka juu ya mapepo ya kuleta vurugu na kuharibu miili ya wanawake na wanaume na vijana na watoto na wazee. Yanaleta mahofu na mashaka, yanaleta magonjwa na maradhi katika jina la Yesu. Katika saa hii, katika dakika hii, toka, toka shetani, toka pepo mbaya, magonjwa ambayo yameletwa na mapepo, hama, pona katika jina la Yesu. Hatuna mjadala na mashetani, ni agizo tuyatoe na tunayatoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Umefungwa na minyororo ya shetani, na vunja minyororo ya shetani. Umefungwa na laana ya mapepo, na haribu laana ya shetani. Funguka katika jina la Yesu. Funguka. Oh, haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hata kama mapepo yanakataa, yatashindwa, yatatoka katika jina la Yesu.
Je, kuna neno? Je,
Katika jina la Yesu.
neno
Asante Yesu. Asante Yesu.
usilo
Asante Yesu. Jina lako libarikiwe. Unawapenda watu, unawajali watu, unawahudumia watu. Asante kwa uwezo wa jina la Yesu. Mama mwenye shida na tumbo, mama mtasa, Yesu ni mponyaji. Yesu anabariki maisha yako. Yesu anageuza maisha yako. Shetani amekupeleka mahali pabaya, Yesu anakupeleka mahali pazuri katika jina la Yesu. Mwenye shida na mapafu, katika jina la Yesu, mapafu yaponywe. Unashindwa kupumua vizuri, utapumua vizuri katika jina la Yesu. Mwenye shida na maumivu katika viuno, pona katika jina la Yesu. Yesu ni dawa ya magonjwa yote saa hii katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mahali popote sauti yangu ikienea, nguvu za Yesu zishuke, uwezo wa Bwana ushuke juu ya wanawake na wanaume, kila mmoja asikie uwepo wa Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mapepo ya hasira, mapepo ya uzinzi, mapepo ya uongo, mapepo ya ulevi, mapepo ya rushwa na uwizi, na kemea katika jina la Yesu. Hata wazee waponywe katika viuno wao, katika miguu yao. Hata mwenye kifafa aponywe katika jina la Yesu. Mapepo mabaya ya ibilisi ya hasira na kemea katika jina la Yesu. Asante Yesu. Ponya na wazee, ponya na mabibi, mababu. Pona, pona, pona babu wewe, katika jina la Yesu. Pokea uponyaji wa Yesu. Mwenye vidonda wa kansa, Yesu anakuponya, anakupenda. Kwa kupigwa kwake umeshaponywa katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wangu. Asante Yesu. Asante Mwokozi. Asante Mwokozi. Asante Yesu. Watu wamjue Yesu. Wamjue Yesu wa kweli
ya Yesu
katika jina la Yesu. Asante kwa Roho wako wa kweli Yesu. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa. Shuka juu ya watu hawa. Shuka, shuka, shuka katika jina la Yesu. Huyu ambaye hana tumaini aponywe sasa hivi, aone tumaini. Huyu ambaye anaishi katika giza apate kuishi katika nuru katika jina la Yesu. Huyu ambaye anatembelewa usiku na mapepo, maovu yanafanyika leo, na yakemea haya mapepo wasije kwako tena katika jina la Yesu. Huyu ambaye amevurugwa na akili kwa ajili ya mashetani, na yatoa haya mapepo, akili irudi iwe salama katika jina la Yesu. Asante Mwokozi wangu, ponya watoto wetu wadogo, ponya wale wachanga.
za shetani zimeshinda,
Yesu, unawapenda, unawajali. Asante Mwokozi wangu,
na nguvu za shetani zimeshindwa,
asante Yesu, asante Yesu. Fiwe Mwokozi,
na nguvu za shetani
tani zimeshindwa na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa leo.
na nguvu za shetani, nguvu zote za shetani, shindwa, asifiwe
Fiwe Mwokozi,
Sisi tunaimba
Haleluya.
haleluya, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba, na sisi tunaimba haleluya, asifiwe
Na sisi tunaimba haleluya. Na sisi tunaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi.
damu ya Yesu,
Damu ya Yesu,
damu ya Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu,
hiyo damu ya Yesu,
damu ya Yesu usafisha kabisa.
husafisha na nguvu za magonjwa zimeshinda, nguvu zote na nguvu za magonjwa,
Bado uwezo wa Bwana unatembea, nguvu za Yesu zinashuka, watu wanakombolewa,
nguvu zote za magonjwa, nguvu za magonjwa zimeshindwa.
watu wanaponywa, watu wanafunguka. Pokea na wewe,
Asifiwe Mwokozi.
miguu iponywe, mikono iponywe, vilema watembee. Sante Yesu, sante Mwokozi, sante Yesu.
Na sisi tunaimba haleluya, tunaimba haleluya, tunaimba haleluya, na sisi tunaimba, sisi tuna haleluya.
Haleluya. Na sisi tunaimba haleluya. Yesu, warehemu wagonjwa, warehemu watoto wetu, waponye wale vilema, viuno vyao, miguu yao itiwa nguvu wa utakatifu wa Yesu.
Na sisi tunaimba haleluya, tunaimba na sisi tunaimba haleluya, sisi tunaimba, sisi
Haleluya. Si tunaimba haleluya. Asante Yesu. Imba haleluya. Asifiwe Mwokozi.
na sisi tunaimba
Haleluya.
haleluya, na sisi tunaimba haleluya,
Na sisi tunaimba haleluya.
na sisi tunaimba, tunaimba haleluya.
Asifiwe Mwokozi. Maombezi yanaweza kuendelea, watu wakiwa na mahitaji wahudumiwe, lakini ujipime wenyewe. Wewe ambaye umeombewa, umepona, umeokoka, umepata amani. Hebu panda jukwani useme ni nini Yesu amekufanyia, kwa sababu naamini Yesu amekufanyia mambo makubwa. Naona kuna wanawake wameshakuja hapa. Mama, mama njoo, usiogope. Mama njoo, hapa ni amani, kwa hiyo usiogope. Nikuulize mama, unaitwa nani?
Naitwa Salome Geoffrey.
Salome.
Ndiyo.
Ulikuwa na shida
Nilikuwa naumwa na tumbo
muda gani?
tangia jana usiku.
Ilianza ghafla, kwa hiyo hujapata tiba.
Hapana.
Sasa leo umeombewa,
Tangia nimeombewa najisikia vizuri.
hamna maumivu tena, yametoweka.
Hamna. Ndiyo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Unamwamini Yesu?
Ndio namwamini.
Yesu ni mwokozi wako.
Ndiyo.
Salome, umeokoka,
Niliokoka afu nikarudi nyuma.
lakini leo umesonga mbele, umemshika Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mama Salome, wewe Yesu ameshika mkono wako, usiwe na mashaka tena. Baraka za Bwana zinakaa na wewe.
Amina.
Amina.
Amen.
Jamani, tumshangilie Yesu. Haleluya. Mama njoo.
Mama nani?
Jacqueline.
Unasemaje?
Nilikuwa na maumivu chini ya tumbo hapa. Lakini pia ujauzito wangu umepitiliza siku. Kwa hiyo namshukuru Mungu, naamini nimefunguliwa, siku sio nyingi, Mungu atafanya wepesi.
Umeenda kutibiwa mahali popote?
Ndio.
Wapi?
Lusanga hospitali.
Ehe, wakasemaje?
Wakaniambia nina matatizo. Kwa hiyo tarehe 24 niende tena kama bado sijajifungua. Ila nikasikia hapa kuna mkutano, ikabidi nije kabla hiyo tarehe 24 haijafika, nije nifunguliwe kama kuna aina yote ya vifungo, kuna uadui, nije hapa nifunguliwe, na ninaamini Mungu atanifungua.
Unamwamini Yesu?
Ndio.
Ni Mwokozi wako?
Ndio.
Mama, umeokoka?
Ndio.
Lini?
Niliokoka tangia mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo unaamini sasa Yesu anatenda miujiza?
Yesu anatenda miujiza.
Katika jina la Yesu, matatizo haya Yesu umeyaponya, yaondoke. Mama huyo mzima na baraka zako sionekana kwa heshima kubwa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Jamani, tumshangilie Yesu. Mama, utakuwa mzima kabisa. Aya dada, usiogope, njoo tu. Njoo kwa mbele. Unaitwa nani?
Naitwa Mwanamisi.
Nani?
Mwanamisi.
Mwana?
Misi.
Misi. Ah, Mama Hamisi. Toka wapi?
Kutoka Muheza.
Muheza. Ehe. Sasa umeanza kucheka. Umeombewa?
Ndio.
Kwa nini? Kwa nini?
Nilikuwa kichwa cha nyuma.
Kichwa? Hiki? Muda gani?
Kwa muda mrefu.
Mrefu sana. Umeenda kutibiwa?
Nilitibiwa bado.
Bado. Umeenda kwa wale waganga wa kienyeji? Ehe, hapo hapo. Uliponywa?
Hapana.
Lakini leo je?
Leo nimeponywa.
Kwa uwezo wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu ni Mwokozi huyo?
Ndio.
Umeokoka?
Ndio.
Leo?
Ndio.
Aya, jamani, anaanza kucheka. Ameokolewa, ameponywa. Yesu ni wa kweli. Makofi kwa Yesu. Ubarikiwe na Yesu uwe mzima. Amen. Mama njoo. Mama nani wewe?
Naitwa Maria.
Maria. Na wewe pia umeombewa? Kwa nini umeombewa mama?
Tumbo na mgongo vilikuwa vinauma
muda mrefu mingi. Umeenda popote kutibiwa?
Hapana.
Lakini leo
nimepata tiba.
Umegusa tumbo? Hamna matatizo?
Linaumaga tu.
Vipi na mgongo?
Umepona.
Yaani inama kidogo. Inama mo. Mpaka chini. Mpaka chini. Ehe. Vipi na mgongo? Sema mwenyewe tu si.
Nimepona.
Hamna maumivu tena. Yesu ni wa ajabu huyo.
Amen.
Unampenda Yesu?
Ndio.
Yesu ni mwokozi wako?
Ndio.
Cheka kidogo. Bwana asifiwe. Ubarikiwe mama. Uwe mzima. Haya dada. Jina lako nani?
Upendo.
Upendo?
Ndio.
Na wewe umeombewa?
Ndio.
Kwa nini?
Nakabwa koo. Nakabwa kwenye koo.
Kwenye koo?
Ndio.
Unakabwa?
Ndio.
Ulishindwa kuongea vizuri?
Hapana.
Na pumzi?
Pumzi alikuwa sina.
Aha. Sasa umeombewa?
Ndio.
Pumzi imekuja?
Ndio.
Fanya hivi. Ah. Una shida tena?
Ndio.
Nani amekuponya?
Yesu.
Ni mwokozi wako?
Ndio.
Wala matatizo yasikurudia tena. Amen. Amen. Ubarikiwe mzima upendo. Mama. Ah, mimi nashangaa ni wanawake, wanawake, wanawake. Wanaume wako wapi? Kwenye mitaa ndio wanaume ndio. Lakini kwa ushuhuda wa Yesu. Mama, jina lako?
Felista.
Unasemaje Felista?
Napokuaga kwenye maombi Kitu kinakuja kinanikaba, nashindwa hata kuomba.
Lakini sasa
Yaani naombewa lakini nataka kutapika lakini kitu hakitoki.
Lakini umepona?
Yaani nahisi hicho kitu bado hakijatoka.
Yesu ni mwokozi wako?
Ndio.
Umeokoka?
Ndio.
Kila kitu hakina mamlaka juu yako. Kinaondoka sasa hivi. Kinaondoka. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Hatutakubali uteseke namna hiyo. Haya mapepo ambayo yanasumbua hayana mamlaka. Shetani huyo ambaye unamsumbua, kwisha, toka, hama katika jina la Yesu. Katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Mama, unione mama. Unione. Fungua macho. Unione. Sema Yesu, uniokoe.
Yesu, Uniokoe.
Uwe mwokozi wangu.
Uwe mwokozi wangu.
Nakiri jina lako.
Nakiri jina lako.
Kuanzia sasa hivi, haya mapepo yameshashindwa.
Kuanzia sasa hivi, haya mapepo yameshashindwa.
Nina amani, tumaini na furaha.
Na amani, tumaini Na furaha.
Amina.
Amina.
Amina. Jamani, tumshangilie Yesu. Akina mama vigelegele. Amen. Mama njoo. Mama nani?
Naitwa Stella.
Stella?
Ndio.
Unasemaje Stella?
Mimi nilikuwa najisikia vibaya ila kwa sasa niko salama.
Ulisikia vibaya vipi?
Yaani kuna wakati nikiomba, yaani kuna vitu vinakuja na nawaza vitu vingine tofauti. Lakini kwa sasa nahisi kama nimeshapona.
Yametoka.
Ndio.
Kwa uwezo wa nani?
Kwa uwezo wa Mungu.
Je, Yesu ni mwokozi wako?
Ndio.
Stella, umeokoka?
Ndio, nimeokoka.
Lini?
Leo.
Leo. Jamani, tumshangilie Yesu. Ubarikiwe.
Ila ninaomba mamangu yuko hapo Teule, kalazwa, lakini kavunjika mguu, pameshindikana, kesho tunapewa transfer tunaenda Bombo. Naomba muombee tu mamangu.
Mama anaitwa nani?
Maria Saidi.
Maria Saidi.
Ndio.
Kwa ombi la huyo mama hapa tunajiunga pamoja naye. Mama huyo hospitalini aponywe haraka kwa miujiza na uweza wa Yesu Kristo. Amina. Ndivyo itakavyokuwa. Utakuja kushuhudia mwenyewe. Amina. Jamani, tumshangilie Yesu. Tumshangilie Yesu. Naamini wengine mnafunguka. Wengine mtakuja kushuhudia kesho. Tangaza mkutano. Leta watu kwenye mkutano. Mwai katika mkutano. Fika kule kwenye ukumbi ya semina. Mtabarikiwa. Jamani, tumshangilie Yesu. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Amina.
Amenitendea mambo makubwa. Amenitendea mambo makubwa. Ameniinua kutoka chini. Dose, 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 dose.
Haleluya, haleluya.